Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA yamegundua kuzuka kwa tabia ya watu kutoa taarifa za siri za watu wengine katika mawasiliano ya simu za mkononi. Taarifa iliyotolewa na mamlaka hapo jana imesema kuwa tatizo hilo limekuwa kubwa hadi kufikia hatua ya siri kama hizo kuchapishwa katika vyombo vya habari, huku watu wakisoma ujumbe wa simu katika simu ambazo sio zao bila ruksa ya wenye simu hizo. TCRA imewalenga zaidi watoa huduma za mawasiliano. Imesema kitendo cha kutoa siri binafsi za watu ni kosa la jinai kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 na sheria na kanuni za mawasiliano za mwaka 2005 za kulinda wateja. Mamlaka hiyo imesema itamchukulia hatua kali yeyote atakayebainika kuingilia, kuzuia, kuvujisha au kuchapisha taarifa za siri za watu bila ridhaa yao. Kwa mujibu wa sheria ya mawasiliano ya mwaka 2010, atakayepatikana na hatia atatozwa faini ya shilingi zisizopungua milioni 5 kwenda jela miaka isiyopungua 2 au adhabu zote kwa pamoja. Mkuu wa kitengo cha kuzuia dawa za kulevya, kamishna msaidizi wa polisi Godfrey Nzowa amekanusha kuwa yeye ni kikwazo cha usikilizaji wa kesi zinazohusu watuhumiwa wa dawa za kulevya, bali anachofanya ni kufuata sheria na taratibu kwa mujibu wa kazi yake. Nzowa amesema hayo kufuatia taarifa za baadhi ya mahabusu wanaokabiliwa na kesi za dawa za kulevya katika mahakama ya wilaya ya Ilala Samora jijini Dar es Salaam kugoma kushuka katika karandinga kwa ajili ya kusikilizwa kesi zao kwa madai kuwa Nzowa anawacheleweshea.
Hata washtakiwa huwa tunaangalia kama ni mtu amekamatwa na kete moja au kete mbili tatu hivi, huwa tunawapeleka kwenye mahakama hizi za hakimu mkazi Kisutu, Kinondoni au hata Temeke. Tukiwapeleka pale chini ya kifungu cha 12 cha sheria hiyo, chapter 95 ya sheria hizi za dawa za kulevya, mshtakiwa akifika pale akikiri kosa, basi mahakama huu inaendelea kumsikiliza na ikiridhika kwamba amekiri kosa ipasavyo bila kuacha shaka, kwa maana kwamba ameconfess na sio kuadmit, huwa inatoa adhabu na kesi inaisha. Lakini wakati mwingine tunamkamata mtu ana kilo 95 kama zile tulizozikamata pale Kabuku mwezi wa 3 mwaka huu. Mshtakiwa wa aina hiyo huwa tunampeleka kwenye mahakama hizi za hakimu mkazi, lakini kwa sheria chini ya kifungu cha 16 cha sheria hiyo niliyoitaja hapa juu, chapter 95, kifungu hicho hakimruhusu tena hakimu mkazi kusikiliza hiyo kesi. Inatakiwa kesi hiyo isikilizwe na mahakama kuu. Kwa hiyo pale hata kama atakuwa huku kwangu amekiri kosa, amekubali vipengele vyote vya kupatikana au kusambaza hizo dawa za kulevya, lakini akifika kule mahakamani wanamwambia kwamba hawawezi kusikiliza kesi hiyo.
Katika hali isiyokuwa ya kawaida, wataalamu watano wa mifugo kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa wanaohudhuria mkutano wa sekta ya mifugo mjini Mwanza wamejikuta wakinasa katika vyoo vya hoteli moja kwa zaidi ya nusu saa baada ya mlango wa kuingia katika vyoo hivyo kujifunga wakiwa ndani. Tukio hilo limetokea muda mfupi baada ya waziri wa maendeleo ya mifugo na uvuvi Dr. David Mathayo kufungua mkutano wa wataalamu hao, ambapo licha ya kupiga kelele za kuomba msaada, wafanyakazi wa hoteli hiyo hawakuweza kuwaokoa hadi pale walipokata kipande cha waya na kufanikiwa kufungua mlango wa choo hicho. Richard leo anaripoti kutoka Mwanza.
Leta mgogoro katika mafunzo ya wataalamu wa udaktari wa mifugo. Hali ndiyo kama hivi inaendelea, hawaelewi watatoka lini, na hadi nafika hapo walikuwa na dakika 15 hawakuweza hata kupiga picha na mgeni rasmi. Hali hii itakuwa mpaka lini? Labda mtazamaji nikurudishe kwa wenyewe. Mtafaruku huu wa mlango wa choo kinachotumiwa na wanaume kujifunga kwa karibu nusu saa umewafanya wataalamu hawa wa mifugo kujiuliza kulikoni hoteli ya nyota mbili milango yake iwe na matatizo ya kiufundi.
Bila kutafuna maneno, mmoja wao aliyetaka kuwaokoa wenzake watano bila mafanikio yoyote anaeleza alivyochukizwa na hali hii.
Unavyoona ilivyojengwa haina hata uwezo wa kuingiza hewa humo. Sasa inawezekana hata wakaweza kupata matatizo makubwa kwa sababu hawana hewa ya kuvuta. Vyumba viko sealed. Kwa kweli ni hali ya hatari na management sasa hivi ni dakika 20 inatafutwa kutoa ufumbuzi, bado hata haijaweza kupatikana.
Baada ya kuhangaika kwa muda mrefu, wataalamu wa mifugo waliokuwa ndani ya vyoo wanajinasua wao wenyewe, huku wakidai kuwa watadai fidia.
Hali hii mmeionaje nyinyi? Mtachukua Hali hii mmeionaje nyinyi?
Mbaya sana,
Pananuka. Mtachukua hatua gani?
Posho ya mazingira magumu.
Msitupige picha tafadhali.
Hali hii inamfanya nizungumze na msimamizi wa hoteli hii ambaye kwa uangalifu mkubwa anajibu kiungwana na anaomba radhi.
Mimi nasema naomba samahani kwa hilo lilotokea. Kama nilivyosema mwanzoni, ni kitu hakijawahi kutokea. Na ni bahati mbaya, nasema samahani kwa hilo. Na nasema it's very unfortunate. Samahani sana kwa lilotokea. Sije katufanya tukasema ni kawaida ya vitu kama hivi kutokea.
Richard Leo, TBC, Mwanza.
Hayo ni ya Mwanza, na wenye hoteli wamekuwa waungwana kweli kweli. Basi wataalamu wa mifugo chonde chonde mahakamani. Na katika habari za mataifa mbalimbali, Rais Barack Obama Marekani ameunga mkono hatua ya baraza la Senate la nchi hiyo ya kupiga kura ya mapendekezo ya kupunguza silaha za nyuklia baina ya Marekani na Urusi. Obama amesema kupitishwa kwa makubaliano hayo na baraza la Senate la nchi hiyo ni hatua ya mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 20. Makubaliano hayo yamepitishwa kwa kupigiwa kura 71 za ndio kati ya wajumbe 21 wa baraza hilo la Senate wamepiga kura ya hapana. Katika makubaliano yaliyofikiwa, Urusi na Marekani zitapunguza makombora ya nyuklia kwa asilimia 30. Obama amesema kupitishwa kwa makubaliano hayo kutasaidia kuboresha usalama baina ya Marekani na Urusi na dunia kwa ujumla. Na mwisho wa taarifa ya habari, na hii ni Jambo Tanzania.